Gumzo linaloendelea katika taifa la Kenya ni swala la kuifanyia katiba marekebisho kupitia mchakato mzima wa BBI ulioanzishwa mwaka 2018 na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Lakini je, umewahi kujiuliza safari ya kuifanyia katiba marekebisho ilianza mwaka gani? Ungana nami Gladcan Dos Santos katika makala haya kuhusu safari ya kuifanya katiba marekebisho, ama ukipenda safari ya katiba nchini Kenya. Kwanza, katiba ya Kenya ilianzishwa mwaka 1963 kwa kile kilichofanyika nchini Uingereza maarufu kama the Lancaster House Conference iliyofanyika mwaka 1962. Kongamano hilo ndilo lilichora taswira kamili, au tuseme lileta katiba halisi ya uhuru mwaka 1963. Katiba hiyo ya mwaka 1963 ndiyo katiba ambayo iliasisi katiba ya sasa ambayo inatumika katika taifa la Kenya. Katiba hiyo ya mwaka 1963 ilitoa nafasi mbalimbali katika serikali ya wakati huo. Kwanza, walikuwepo na nafasi ya waziri mkuu ambayo ilishikiliwa na rais mstaafu hayati Mzee Jomo Kenyatta. Kazi ya waziri mkuu wakati huo ilikuwa ni kuongoza shughuli zote za serikali bungeni, huku taifa likiongozwa na yule anaitwa kwa sasa rais. Wakati huo alikuwa kwa Kiingereza anaitwa Governor General. Hata hivyo, mwaka 1964 katiba hiyo ilifanyiwa marekebisho na kuiwezesha taifa la Kenya kuwa jamhuri ambayo nafasi ya waziri mkuu ilitolewa, kisha nafasi ya rais ikaundwa, na wakati huo ndipo Jomo Kenyatta akawa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya. Pia katiba ya mwaka 1964 ilitunga nafasi mbili, ama tuseme ilitunga vyumba viwili katika bunge, ya kwanza ikiwa ile ya seneti na ya pili bunge la taifa. Hata hivyo, mwaka 1966 kongamano liliitishwa mjini Limuru iliyojulikana kama the Limuru Conference ili kujadili masuala kadhaa ya chama tawala wakati huo KANU. Matokeo ya kongamano hilo ilikuwa nafasi moja iliyokuwa ikishikiliwa na naibu rais wakati huo Oginga Odinga likagawanywa na kuwa nafasi 8. Hii ilimaanisha kuwa kila mkoa wakati huo alikuwa na makamu wa rais wa chama tawala cha KANU. Pia bunge la seneti liliweza kutolewa na bunge la kitaifa likasalia na kuwa na mamlaka yote ya ubunge wakati huo. Wazo hilo lilimkasirisha aliyekuwa makamu wa rais wakati huo Jaramogi Oginga Odinga, jambo ambalo lilimfanya yeye kutoka katika nafasi yake ya makamu wa rais wa taifa la Kenya, na pia akaondoka akaunda chama chake kilichojulikana kama KPU, kwa maana ya Kenya People's Union, ambacho kilibanduliwa ama kilipingwa baadaye mwaka 1969. Wito ya kuifanyia katiba marekebisho ilijitokeza tena kati ya mwaka 1973 na mwaka 1977. Inaaminika kuwa kuna watu fulani kutoka jamii ya Mount Kenya ambao hawakutaka rais mstaafu wakati huo Daniel Toroitich arap Moi kurithi nafasi ya Jomo Kenyatta endapo angeaga dunia, kwani ilisemekana kuwa hali ya Jomo Kenyatta wakati huo ilikuwa imedhoofika, na wakati huo katiba pia ilikuwa ikisema kuwa endapo rais aliye mamlakani angeaga dunia, basi makamu yake angerithi nafasi hiyo. Basi swala hilo likapingwa na aliyekuwa rais wakati huo hayati Mzee Jomo Kenyatta, kwani yeye hakutaka katiba ifanyiwe marekebisho ovyo ovyo. Mwaka wa 1978 Jomo Kenyatta akaaga dunia na naibu wake wakati huo Daniel Toroitich arap Moi akatwaa nafasi hiyo na kuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya. Wimbi la kutaka kupinduliwa mamlakani kwa aliyekuwa rais wakati huo Daniel Toroitich arap Moi lilishika kasi kuanzia alipoapishwa mwaka wa 1979 hadi mwaka 1982. Tarehe 1 mwezi Agosti mwaka 1982 ilikuwa ni siku ambayo inajulikana kama The Dark History. Inaaminika kuwa baadhi ya majeshi wa hewa walitaka kufanyia jaribio la kupindua serikali ya Moi ambalo lilitibuka baadaye. Jambo hili lilimfanya aliyekuwa rais wakati huo Daniel Toroitich arap Moi kupitia wabunge wa KANU kubadilisha katiba na kuifanya KANU kuwa chama pekee kwa Kenya kupitia sheria za bunge. Kwa Kiingereza, Kenya became the one party state by law. Mashirika mbalimbali yalijitokeza kupinga uamuzi huo, lakini ilichukua miaka 10 kabla ya katiba kurekebishwa. Inasemekana kuwa mashirika mbalimbali ya kimataifa yalijiunga ili kuishinikiza serikali ya hayati Mzee Moi kuifanyia katiba marekebisho ili kurudisha wingi vyama, kwa maana the democracy multiparty. Miito ya taifa la Kenya ilisikika kupasa sauti yao kwa serikali ya Daniel Toroitich arap Moi kuifanyia katiba marekebisho. Miito hiyo iliongozwa na Oginga Odinga, Raila Odinga, Kenneth Matiba na wengineo. Hii ilimfanya Rais Daniel Toroitich arap Moi kuitisha kongamano la wanachama wa KANU katika kiwanja cha Kasarani ili kujadili swala hilo. Hatimaye Rais Daniel Toroitich arap Moi aliamua kuifanyia katiba marekebisho na kukiondoa kipengele kilichoitwa Section 2A ili kuiwezesha taifa la Kenya kuwa na wingi vyama. Mwaka wa 1992 uchaguzi wa kwanza ulifanyika nchini Kenya uliohusishwa vyama vingi. Wakati huo chama tawala KANU kikashinda kiti cha urais na Daniel Toroitich arap Moi akaapishwa na kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Marekebisho mengine ya katiba yaliendelea baada ya hapo. Hata hivyo, mwaka 2005 kura ya maamuzi iliandaliwa ikihusisha pande mbili hasimu. Kwanza ilikuwa ni ile ya chungwa, pili ilikuwa ni ile ya ndizi. Hata hivyo, Wakenya wengi walipiga kura kupinga katiba ya wakati huo. Ina maana kuwa upande wa chungwa ilishinda. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2007, machafuko ya kisiasa yakaingia taifa la Kenya. Watu wengi walipigana kwa kisingizio cha uchaguzi. Ilichukua nafasi ya aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wakati huo, Anthony Kofi Annan, kuzuru taifa la Kenya na kupatanisha pande hasimu kiongozwa na Rais Mwai Kibaki na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Mwaka wa 2008 kupitia bunge la taifa, Kenya lilifanyia katiba yake marekebisho ili kuunda nafasi ya waziri mkuu na manaibu wake wawili. Hii ilijulikana kama The National Accord. Kufuatia rekebisho hilo, serikali ya wakati huo Ikajulikana kama serikali ya nusu mkate. Hii ina maana Rais akawa ni Mwai Kibaki, Waziri Mkuu Raila Odinga, Naibu Waziri Mkuu Uhuru Kenyatta pamoja na naibu waziri mkuu mwingine Musalia Mudavadi. Ikafikia kura ya maamuzi ya mwaka 2010 ambapo Wakenya walipitisha kwa pamoja katiba na kuiwezesha Kenya kuwa na katiba mpya tangu kujipatia uhuru miaka 50 baadaye. Je, baada ya katiba ya mwaka 2010 kupitishwa, safari iliendelea au haikuendelea? Usikose basi kujiunga nami mwanahabari wako Gladikando Santos katika sehemu ya pili ya makala hayo ya safari ya katiba ya Kenya, ili nikujuze kwa ukamilifu. Gladikando Santos, makala ya safari ya katiba ya Kenya.